Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal haya, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, lakini ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti. Kipengele tulichokuwa nacho sasa ni kipengele cha salamu za mashehe wa mikoa, nikiongoza mwenyewe shekhe wa mkoa mwenyeji Sheikh Ibrahim Mavumbi Ali. Kifupi, Mheshimiwa Sheikh Jongo, maradhi ya Sheikh Hassan Daha yamechangiwa kuhudumiwa na Waislamu wengi wa Tabora na nje ya mkoa wa Tabora. Masheikh wa mikoa wamechangia, masheikh wa wilaya wamechangia katika kumhudumia, lakini masheikh wa mikoa nilikuwa nawaongoza mimi mwenyewe. Hapa tuna mtoto marehemu Sheikh Hassan ambaye mimi na yeye tumekutana hospitali zaidi ya mara tatu. Sheikh yuko yule pale. Kwa hiyo katika kuhudumia, katika juhudi za kuhakikisha kwamba shekhe anapata nafuu na anasimama, imefanyika juhudi kubwa, lakini wakati wake ulikuwa umekwisha, jina lake lilikuwa limefutwa. Kwa hiyo Mungu akawa amechukua uhai wake. Maradhi yamechukua mzunguruko mrefu, hatuwezi kuzungumza hapa, lakini anasema Abu Sufyan, man lam yamutu bisaifi mata bighairihi, mtu ambaye hakufa kwa kupigwa risasi, kwa kupigwa kisu, upanga ama na kitu chochote kikali, mata bighairihi, atakufa kifo kingine. Tahaddadil asbabu wal mautu wahid, sababu za kifo ni nyingi, lakini kifo ni kimoja. Tunasema wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La mwisho katika salamu za mashekhe wa mikoa, niwashukuru mashehe zangu wa mikoa wote ambao wameacha shughuli zao kuja katika jambo kubwa hili. Kwanza kukufuata wewe, lakini kuja kushiriki dua kubwa ambayo imefanyika leo katika wilaya ya Igunga. Na hili tupeleke salamu kwa Mheshimiwa Mufti kwamba baraza tunajitambua, baraza tumebadilika, baraza tumeacha mazoea. Kuona hadhara kama vile hii, mashehe mbalimbali wa mikoa, mashehe mbalimbali wa wilaya, viongozi mbalimbali wa baraza wamefika hapa, basi ijulikane kwamba baraza linajitambua na baraza tunakwenda vizuri. Tukuombe Sheikh Jongo, salamu hizi tufikishie kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Kwa vile hadhara hii naisimamia mimi, nitoe tanbihi mapema kwamba hadhara yetu mwisho ni saa 7:30, Mungu akituafikisha kufika huko, kwa sababu mgeni wetu anaondoka saa 12 ya jioni. Tulifanya mpango wa booking ya ndege ya Jumatatu, ya Jumamosi, lakini nafasi zikawa zimejaa, kwa hiyo akaja kwa basi. Sasa anaondoka kesho saa 12 jioni. Niwaombe mashehe wangu leo mashehe zangu wote wa mikoa na wilaya na viongozi wote Waislamu ambao tuko hapa, turidhike muda ukifika shekhe aondoke akajiandae na safari ya kurudi, anakwenda Dar es Salaam. Kuna maandalizi makubwa ya dua ya taifa kama ambavyo imetangazwa. Sasa nimpe shekhe wa Singida, maana ndio wa kwanza kufika hapa. Salamu za Singida bil aqali shekhe, sawa, fadhali sana.